Kama inaonyesha the relationship between God and man ama between God and Israelites. Vile ni kama marriage kwa sababu ni reflection of Hosea's life. Vile Mungu alimwambia achukue an idolatrous woman akamuoa apate watoto na yeye, na vile vile sisi ambavyo pia tunaanguka katika majaribu, ni vile vile yule mwanamke alikuwa anaanguka katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia amwendee tena na amrudishe kwake. Ni vile tulikuwa wenye dhambi, Kristo akakuja ili tukarudishwa kwa Bwana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisikie amen. Ama hatukusema hayo. Twende kwa moja kwa moja hadi mstari wa kwanza, na title ya leo itakuwa My People Are Destroyed for Lack of Knowledge.
Besi, besi.
My people are destroyed for lack of knowledge. Watu wangu wana Kiswahili wanapotea kwa kukosa ufahamu.
Potea kukosa maarifa. Maarifa.
Ufahamu ama maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Moja inasema, "Hear the word of the Lord, you children of Israel. For the Lord has a controversy with the inhabitants of the land, because there is no truth, nor mercy, nor knowledge of God in the land." Bwana Yesu asifiwe. Inasema kuwa God has a controversy ama charge, the same as a charge ama a case against the inhabitants of the land, na pia amepeana sababu kwa nini hayo mambo yako. Moja inasema hakuna truth, there is no truth ama no faithfulness. Ya pili no mercy, na pia kwa hiyo no mercy pia ina mean no love. The other thing, kwa sababu kuna kesi, ni kwa sababu lack of knowledge, no knowledge of God. No knowledge of God. Chapter 2, verse 2, I mean. By swearing, causes zenye zinafuata after kukua haumjui Mungu, kukua hakuna truth na kukua hakuna mercy. What follows? By swearing and lying and killing and stealing and committing adultery, they break out and blood touches blood. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo swearing ya kwanza ni commit cursing. Kuna cursing, kuna lying, kuna murder, kuna stealing, kuna idolatry. Na hapo kwa killing ama blood follows blood, tulisoma last week kwenye kitabu cha Second Kings 15 10 to 14, and tutarefer hapo sana, na katika that verse tutaisoma kwa leo, tuliona three kings walirule within one year. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale ambapo the descendants wa Jehu walikuwa wanamalizwa na Zekaria was the last descendant wa Jehu. Zekaria akauliwa, akakuwa Shalum akakuwa king mahali pake kwa sababu yeye ndiye aliyemuua, na yeye akarule for I think ni one month, naye akarua na Menahem. So we see even the kings wanauliwa. Then pia kuna bloodshed ya sacrifice of humans ambayo Mungu haku acknowledge, na hiyo utaiona katika kitabu cha Psalms 106:38. Psalms 106, Psalms 106:38 nasema, "And shed innocent blood, even the blood of their sons and their daughters, Whom they sacrificed unto the idols of Canaan, and the land was polluted with blood. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona walikuwa wakiwatoa pia hata wana wao kwa the idols, kwa sababu waliendelea kufanya vile wana ambao ama watu ambao walikuwa wakikaa katika Kanaan walipokuwa wakifanya. Na nitaongezea nyingine hapo kwa Psalms, nitaenda kusoma. Ezekiel pia ameongelea hayo maneno. Ezekiel 16, Ezekiel 16 verse 20 and 21. Ezekiel 16, 20 and 21. Na pia Ezekiel 23 verse 37. Then verse 3. Therefore shall the land mourn, and everyone that dwelleth herein shall languish with the beasts of the field and with the fowls of heaven. Yea, the fishes of the sea also shall be taken away. Kuna vitu ambavyo vitatolewa kwa Mungu na effects ni hizo tumeona kuwa ni kama drought ama kuna vitu zitakuwa wiped away hadi wanyama watakufa wa majini, wa nchi kavu, wa hewani pia, na pia hakutakuwa na chakula, watapata kiangazi. Bwana Yesu asifiwe. Na the same results unaweza iona katika kitabu cha Jeremiah, Jeremiah 14 verse 2, ama usome Jeremiah 1 to verse 3. Jeremiah 1 to 3. Tuendelee verse 4. Yet no man can strive nor reprove another, for thy people are as they strive with the priest. Hakuna mtu ambaye amepewa ruhusa ya kumchaji mwingine, kwa sababu wote wanafanya hayo mambo. Na watu wengi katika this generation tunaona mtu anafanya jambo na anasema kuwa haikuhusu. Like unasikia watu ambao maybe ni homosexuals, yeye anasema yeye ni kwake, yeye haikuaffect wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anafanya jambo inasema sio wewe unafanya, ni mimi, but hiyo kitu inaharibu nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kama haufanyi, Bwana amekasirishwa na nchi. Kama vile the Northern Kingdom kulikuwa na watu walikuwa wanafanya hayo mambo, lakini Bwana anajudge the whole society, hata wale ambao they are not involved in it. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo pia yanatufuata hapa, na the same it affect even our society. So unapofanya jambo, fanya jambo ambalo linastahili. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona Cain and Abel pale ambapo alimwaga damu katika kitabu cha Genesis 4:9 and 10. Bwana alimuuliza Cain, "The blood of your brother cries unto me from the ground." Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo inaweza kufuata kwa kukosa kusikiliza neno la Bwana. Verse 5, tuendelee. Therefore shalt thou fall in the day, and the prophet shall fall with thee in the night, and I will destroy thy mother. Wote wamehukumiwa, akianza na priest and the prophets. Halafu hapo ambapo wanasema thy mother ina mean Israel, kwa sababu ndio walikuwa wakifanya dhambi kubwa ya kumwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataanza na wale ambao walipewa jukumu, kwa sababu walikuwa na jukumu ya kuwaelekeza wana wa Israeli, lakini Walianguka. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa moja ya kuwaongoza ama kuwa encourage kufanya makosa, kwa sababu they are not talking against hizo makosa ambazo walikuwa wakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee verse 6. My people are destroyed for the lack of knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no more priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. Bwana Yesu asifiwe. My people are destroyed for the lack of knowledge. Na hii ni kama vile nimesema, the priest hakuwateach watu, hawakuwafunza watu the knowledge of God. And kwa sababu most of them they lack that knowledge. So the upcoming generation hawakupata mafunzo ambayo walistahili. Ndiposa Bwana anasema they are destroyed because they lack knowledge. Na wakati mwingi pia sisi in this tuseme ni digital era, watu wengi wanasema kuwa anajua mambo mengi sana kwa sababu anaweza chukua simu yake akaona kama ni kwenda kanisani, anasema hataenda kanisani, atahudhuria kwa simu ama kwa TV. Sijasema ni vibaya kujiangalia na kuhudhuria, lakini it is not a substitute ya kwenda church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajiona tuna hekima nyingi, unaweza soma mambo mengi, lakini kushirikiana kwenye kanisa ni mambo tofauti sana na kushirikiana kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kupelekana hata kidogo, kwa sababu we think tuko na hiyo knowledge, lakini hatuna. Na tunaweza ona about fear ama knowledge katika kitabu cha Proverbs 9. Proverbs 9 verse 10. 9 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauna knowledge, so you don't fear the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli hawakuwa wakimwogopa Mungu. That's why they lacked knowledge of God. Pia unaweza soma pia hata tuendelee, tusiongeze mambo mingi. Tuende 7 4 7. The more they increased, the more they sinned against me. I will change their glory into shame. Hiyo ndio unaweza kuipata katika Psalms 106:20. Psalms 106:20. Psalms 106 verse 20. Nasema hivi, thus they change their glory into the similitude of an ox that eateth grass. Wana worship idols, and whatever wanapata ama blessings wanapata, instead of giving the glory to God, they give the glory to idols. Bwana Yesu asifiwe. Then tuendelee verse 8. They eat up the sin of my people. They set their hearts on their iniquity. Hapo anaongelea kuhusu the priest. Kwa badala ya kuwakataza watu, they make profits kutoka kwa hilo jambo, wanawapotosha ili wakajinufaisha wenyewe, si kwa kumtolea Bwana kwa kutaka ama kwa moyo wa kutaka. They were unfaithful to God, na wanafanya sacrifices Ambazo hazikuwa zikifaa. Verse 9, and it should be like people, like priests. So I will punish them for their ways and reward them for their deeds. Hapo without exception, kila mtu will be punished for their sins, kuanzia with the priests and the people, because wote wanafanya dhambi. Verse 10, for they shall eat, but not have enough. They shall commit harlotry, but not increase, because they have ceased obeying the Lord, the idolatry of Israel. Bwana Yesu asifiwe. For they shall not eat, but have enough. Watakula lakini hazitawatosha. Hata wakijaribu kuwatolea the idols, wakijaribu kuwatolea the idols hizo sacrifices, hakuna kitu ambacho they will benefit from it. Verse 11, harlotry, wine and new wine enslave the heart. Ni kama ina mean drunkenness, kukunywa pombe ama kukunywa wine, so their mind is not sober. Chochote ambacho wanafanya, they are not thinking clearly of what wanafaa kufanya, na ndiposa mara nyingi wanaanguka kwenye hiyo mitego ya worship the idols. Verse 12, my people ask counsel from their wooden idols, and their staff informs them. For the spirit of harlotry has caused them astray, and they have played the harlot against their God. So they have become unfaithful, wamemwacha Mungu wao, wameingia to the worship of idols. Verse 13, they offer sacrifices on the mountaintops and burn incense on the hills, under oaks, poplars, and terebinth, because their shade is good. Therefore, your daughters commit harlotry, and your brides commit adultery. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anasema wanaenda mountain tops na katika hills, katika chini ya miti mingine, na ni mambo ambayo hayakuwa yamepitishwa na Mungu kwamba ati ukienda juu ya mlima sana ndiposa atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. The Canaanites walikuwa na believe the higher umeenda mahali pale ndipo ambapo watasikizwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa walikuwa wakitafuta ule mlima mrefu zaidi and they do their sacrifice there wakifikiria miungu yao itawasikia, na the Israelites adopted the same. Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa ni form ya idol worship, lakini wameichukulia kwamba kwao pia wanafaa kufanya vile. Hiyo unaweza iona katika First Kings chapter 14 verse 22 and 23, na pia naweza soma Second Kings 17 verse 9 and 10. Twende verse 14. I will not punish your daughters when they commit harlotry, nor their brides when they commit adultery. For the men themselves go about with harlots and offer sacrifice with a ritual harlot. Therefore, people who do not understand will be trampled, not punished. Ni kwa sababu kuna watu walikuwa wanajifanya ni kama ni hypocrites, wanajifanya hao hawafanyi ile dhambi, lakini kwa sababu Mungu anawajua wote, ni kama kuambia you should not punish wengine na wewe unafanya the same, and they are doing that because they lack understanding. Bwana Yesu asifiwe. Verse 15.
Though you Israel play the harlot, let not Judah offend. Do not come up to Gilgal, nor go up to Beth-aven, nor swear an oath, saying, as the Lord lives. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Gilgal ni site ambayo ilikuwa karibu na Yeriko na ilikuwa a place of worship ama a religious shrine, na walikuwa wakienda kuiabudu miungu mingine pale badala ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko katika kitabu cha Yoshua 4, Yoshua 4 mstari wa 19 na 20. Then kuna Beth Aven, ilikuwa ni kama kumock Bethel, ilikuwa ni kama substitute wanaita Beth Aven, na ilikuwa ni Bethel. Ilikuwa ni site ya cult center ambayo ilikuwa established na the first Jeroboam, kwa sababu tulisoma kulikuwa na Jeroboam 1 ambaye alikuwa ni son of Nebat, na kulikuwa na Jeroboam 2 son of Joash. Hiyo the establishment unaweza iona First Kings 12, First King 12 verse 28 and 29. Pia kuna as surely as the Lord lives. Ilikuwa ni kama ni oath ambayo ilikuwa ikifanywa na wana wa Israeli, na hiyo iko katika Judges 8 verse 19, Judges 8 verse 19, na pia kwenye kitabu cha Ruth 3 verse 13. Waliambiwa waache kutumia as surely as the Lord lives because walikuwa wakifanya in hypocrisy way, hawamaanishi ambacho wanachokisema. Tuendelee verse 16. For Israel is stubborn like a stubborn calf. Now the Lord will let them forage like a lamb in open country. Bwana Yesu asifiwe. The Israelites wamekuwa kama heifer ama ng'ombe wa kike ambaye ako karibu kupata ndume, vile ambavyo ni hawezi kumzuilia kwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walikuwa, na walikuwa wanataka kutreatiwa kama mwana kondoo, like a lamb, lakini Bwana hawezi watreat hivyo because they are unruly. Sio kama sheep, si kondoo inakuanga imetulia. Walikuwa wanataka watreatiwe kama watu wametulia, lakini hawajatulia. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa washakuwa rebellious. Verse 17. Ephraim is joined to idols, let him alone. Bwana Yesu asifiwe. Ephraim was the largest tribe kwa wana wa Israeli. So when he says Ephraim, it means the Israel and address. But and I used to